Kiasi cha gesi asilia kilichogunduliwa kutoka futi za ujazo trilioni 46.5 mwezi Juni mwaka 2014 hadi futi za ujazo trilioni 55.08 mwezi Aprili mwaka 2015 katika kipindi cha mwaka mmoja, ikiwa ni ongezeko la asilimia 18. Tupate taarifa kamili.
Akiwasilisha taarifa ya bajeti ya Wizara ya Nishati na Madini kwa mwaka 2015-2016, Waziri George Simbachawene amesema kuwa neema hii kwa nchi ya Tanzania imetokana na ugunduzi ambao umefanyika katika eneo la bahari lenye kina kirefu katika visima vya Giligilani 1, Mdalasini 1 na Piri 1 pamoja na vile vya Tachui 1 na Kamba 1 ambavyo vyote vinafanya jumla ya gesi iliyogundulika kufikia futi za ujazo trilioni 55.08.
Serikali itaendelea kusimamia na kuhamasisha shughuli za utafutaji mafuta na gesi asilia nchini. Aidha, baada ya TPDC kupewa jukumu la kuendeleza vitalu namba 41B na 41C, itaendelea kutathmini takwimu za mitetemo ili kubainisha rasilimali zilizopo katika vitalu hivyo.
Aidha, katika taarifa yake, kamati ya Bunge ya Nishati na Madini imeitaka serikali kuongeza fedha katika miradi ya maendeleo.
Lakini kwa nini tunaomba ongezeko hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti? Kwa mambo makubwa mawili. Moja, kutokurudisha nyuma juhudi za serikali za usambazaji wa umeme vijijini. La pili, upatikanaji wa umeme wa uhakika kwa kujenga mitambo na njia za umeme.
Kwa upande wao, wabunge nao wametoa michango yao juu ya bajeti hii.
Sasa leo uniambie katika barua yangu vijiji nilivyovitaja vitapata umeme au havipati? Kama havipatikani, na livunde tugawane mbao, kwa kuwa gesi inapitia Kilwa, ndio nawaambia haitoki.
Tuweze kuwasaidia wachimbaji wadogo waweze kufanya shughuli zao. Sasa hivi wachimbaji wadogo wengi wameacha leseni, wanachimba bila leseni. Ni wachimbaji haramu kwa sababu tumewaruhusu wafanye hivyo. Hawawezi kulipia leseni zao.
Mchango wa sekta ya madini ni asilimia 3 tu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka nikwambie kwa nini mchango umekuwa ni asilimia 3 tu. Ni kwa sababu shughuli zinazofanywa na wachimbaji wadogo wadogo hazijajumlishwa katika mahesabu haya.
Shilingi bilioni 536.9 zimeidhinishwa na Bunge ili kuiwezesha wizara hii kutekeleza majukumu yake, ikiwemo miradi mbalimbali katika sekta za nishati na madini kama vile miradi ya umeme wa upepo huko Singida na Makambako, uzalishaji wa gesi asilia, uboreshaji sekta ya madini pamoja na mpango wa umeme vijijini REA. Kutoka bungeni mjini Dodoma, Idi Wesu, Azam TV.